Tumekaa vizuri na neno, ndivyo tutaweza kwenda mbinguni. Haleluya. Maana neno linatuambia kwamba yani kitu chochote ambacho kiko kwenye Biblia msingi ni Mungu mwenyewe. Amen. Mungu anataka tumjue, na kitu ambacho Mungu amemuumba mwanadamu, Mungu alichokikataa kwetu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwongozo wa neno la uzima, neno linatupa baraka, neno linatupa kibali, neno linatupa uzima, neno linatufungua, neno linatuhuisha. Amen. Kwa hiyo neno ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwamba ukimpokea Yesu umepata vyote. Amen. Yesu ndiye nuru ambaye ni neno. Amen. Akasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno ni Mungu na Mungu ametuasa tufanye nini? Ni Yesu alikuja akatufunza namna ya kuishi hapa duniani. Amen. Tuangalie katika kitabu cha Ebrania sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 8. Waebrania. Naomba aliye sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Neno la Bwana linasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Ndiyo. Amina.
Maana
Anasema bali katika mwili, si ndio? Au sio hapo? Hii nimesoma Petro mimi. Waebrania 4. Sio nimeangalia hapa mbona inasema vingine. Naomba urudie sasa. Kama nilivyoapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi
kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote.
Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote.
Na hapo
Pewe sifa. Mungu ni Mungu ambaye anashika agano lake. Amen. Na ndio maana mahali pengine anakuambia yeye analiangalia neno ili apate kulitimiza, maana yeye mwenyewe ndiyo neno. Amen. Kama Mungu ametutuma kwamba tukahubiri Injili, tukae katika hali ya utakatifu, inabidi tukae hivyo hivyo. Amen. Ndio maana hapa mstari wa kwanza akasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake. Bwana Yesu asifiwe. Iko ahadi ya kuingia katika raha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii ahadi sio wote watakayeingia. Haleluya. Ni wale ambao watashika na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Amen. Mapenzi ya Mungu ni mimi na wewe tukae katika neno, tuache dhambi, tutembee katika uweza wa nguvu zake, tuyaishi maisha ambayo ni maisha ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa duniani katika mwili, lakini maisha yetu tuishi maisha kama hatuko hapa. Amen. Maana tukiishi kama tuko hapa, tutafuata mambo ya dunia. Mtumishi wa Mungu ameimba akasema, nimeokoka. Ina maana ukiokoka unaacha yote ya nini? Ya dunia, ili ufike mbinguni. Siku ambaye umeokoka ukamaliza safari ukapokelewa kuingia mbinguni, lazima upitie mambo mengi, michakato ya mili, michakato ya maneno, michakato ya njaa, michakato ya aibu, michakato ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii yote ni kwa safari, ni kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Tunaona watu wameimba pale, na ndivyo ilivyo katika neno lake. Unavookoka, kama una bahati hujakataliwa, ni raha yako mwenyewe. Amen. Una bahati. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tulipookoka tulikataliwa na familia. Amen. Ulikataliwa na marafiki, ulikataliwa na ndugu, ulikataliwa na jamaa. Hii yote ni kwa sababu Mungu amekuteua akakutenga kutoka pale